Hii dunia inaenda kuzama, hii dunia inaenda kuzama na mpinga Kristo anaenda kuinuka. Na mimi nikwambie tu mtu wa Mungu, bora ukaonekana mshamba, bora ukajitesa kwa ajili ya Mungu, bora ukaongeza mifungo kwa ajili ya Mungu, bora ukaongeza mikesha kwa ajili ya Mungu ili ujiponye nafsi yako, kwa sababu haya makanisa yanaenda kuzama, hizi kwaya zinaenda kuzama, waimbaji wa nyimbo za Injili nao wanaenda kuzama, kwa sababu wameshindwa kujua hizi nyimbo tunazoimba, je, zinaleta faida kwa Mungu au zinaleta faida kwetu? Na Mungu tulishamwacha kitambo. Waimbaji wanazama, wahubiri wanazama, manabii wanazama, wachungaji sasa wanazama. Kupata mchungaji tu ambaye amesimama na neno la Mungu kufa na kupona ni ngumu sana kwa sasa, ni ngumu sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Na kujia tena na title inasema jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako. Ikiwa uko shuleni, jiponye nafsi yako. Ikiwa ni mahali pako pa kazi, jiponye nafsi yako. Ikiwa ni kanisani, jiponye nafsi yako. Usitazame nyuma popote katika hilo bonde au katika hiyo kazi yako au katika masomo yako. Jiponye nafsi yako. Ukiwa shuleni, unapogeuka kulia na kushoto, unaona watu wanaishi wanavyotaka, watu wanatenda wanavyotaka, wanaamua wanavyotaka, wanakwenda na upepo wa dunia unavyokwenda. Wewe jiponye nafsi yako. Usiangalie wengine wanavaaje, jiponye nafsi yako. Kwa sababu kwa sasa hata ukikemea mavazi hakuna mtu anayeweza kukusikiliza. Ukikemea mavazi unaonekana mjinga, unaonekana mshamba, unaonekana na wewe umekosa la kusema. Mtu wa Mungu, jiponye nafsi yako. Usiangalie wengine wanavaaje, usiangalie wengine wananyoaje, jiponye nafsi yako. Usiangalie wengine wanaabudu Mungu kwa namna gani, jiponye nafsi yako. Ikiwa upo kanisani unaona wengine wanafanya mdhaa na Mungu, we jiponye nafsi yako. Ikiwa upo kazini unaona wengine wanaishi wanavyotaka, wewe jiponye nafsi yako. Iwe kijana au binti, usiangalie vijana wengine na mabinti wengine wanaishije, wewe ishi maisha ya kujiponya nafsi yako, wala usitazame popote katika hii dunia, kwa maana hii dunia tutaiacha, na kwa kadri uovu utakavyozidi kuwa mwingi na ikishindikana kukatazika, ndipo ule mwisho utakapoikumba dunia kwa upesi. Kwa kadri watu watakavyozidi kumwona Mungu ni kama kitu cha upuuzi, ndipo hii dunia inakwenda kukunjwa kama karatasi. Mtu wa Mungu, jiponye nafsi yako. Usiangalie waimbaji wengine wanaimba kwa mitindo gani, wanaimba kwa staili gani, ni kweli wanapata hela. Usiangalie wahubiri wengine wanahubiri injili gani, wanahubiri injili wanapata hela, wengine wanatumia mafuta, wengine maji. Usiwaige wengine, angalia we, jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako ukilitazama sana neno la Mungu na kusudi ambalo limemfanya Mungu akuokoe. Jiponye nafsi yako kwenye sekta yote, hata ukiwa shuleni, usige tabia za wanafunzi wengine. Jiponye nafsi yako, kwa sababu hii dunia inaenda kuzama hii. Ukiwa kwenye kuimba, jiponye nafsi yako, kwa sababu hii dunia inazama, dunia inazama hii. Hii dunia inazama. Kuna wakati dunia haitakuwepo tena, haitakuwepo tena. Jiponye nafsi yako. Usiangalie vijana wengine wanavuta bangi, wanacheza mpira, ukachukuliwa na upepo wa dunia inakokwenda. Wewe jiponye nafsi yako. Tusome katika kitabu hiki cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 19 na ule mstari wa 17. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 17, au nianzie mstari wa 16, au nirudi nyuma kabisa ili tuweze kupata maana nzuri, tuweze kujua haya mambo yameanzia wapi. Katika Mwanzo 19 ule mstari wa 12, Biblia inasema kwamba wale watu, anasema wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe wanao na binti zako na wowote ulionao zaidi? Narudia tena, anasema basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji watoe katika mahali hapa.
Maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Mungu, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze, anasema walioposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu akisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usije ukapotea katika maovu ya mji huu. Anasema akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkwewe na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili. Anasema kwa jinsi Bwana alivyowahurumia, akamtoa akamweka nje ya mji. Ikawa alipomtoa nje, Bwana akasema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani usije ukapotea. Jiponye nafsi yako, usitazame wanafunzi wengine, usitazame waumini wengine, usitazame vijana wengine wanavaaje, usitazame mabinti wengine wanavaaje. Jiponye nafsi yako, kwa sababu wanaonyoa kiduku wanaenda kuangamizwa, wanaenda kuzama. Wanaoishi wanavyotaka wanaenda kuzama. Ambao wanaabudu tu juu juu, wanasali juu juu, wanaenda kuzama. Hii dunia inaenda kuzama. Hii dunia inaenda kuzama na mpinga Kristo anaenda kuinuka. Na mimi nikwambie tu mtu wa Mungu, bora ukaonekana mshamba, bora ukajitesa kwa ajili ya Mungu, bora ukaongeza mifungo kwa ajili ya Mungu, bora ukaongeza mikesha kwa ajili ya Mungu, ili ujiponye nafsi yako, kwa sababu haya makanisa yanaenda kuzama, hizi kwaya zinaenda kuzama, waimbaji wa nyimbo za Injili nao wanaenda kuzama, kwa sababu wameshindwa kujua hizi nyimbo tunazoimba, je, zinaleta faida kwa Mungu au zinaleta faida kwetu? Na Mungu tulishamwacha kitambo. Waimbaji wanazama, wahubiri wanazama, manabii wanazama, wachungaji sasa wanazama. Kupata mchungaji tu ambaye amesimama na neno la Mungu kufa na kupona ni ngumu sana kwa sasa, ni ngumu sana. Wachungaji wa sasa wengi wanapigania matumbo yao, wanapigania nafasi zao, wanapigania makundi yao. Hakuna hata mchungaji, wachungaji ni wachache sana wanaopigania maslahi ya mbingu, maslahi ya Mungu, kwamba wahakikishe wanatengeneza kanisa liwe kwenye usafi na utakatifu. Sasa ukijikuta hapo kwenye kanisa ambalo wao wako bize na dunia, wako bize, wananyoa wanavyotaka, wanavaa wanavyotaka, wanaimba na kucheza step wanavyotaka, mpendwa, jiponye nafsi yako. Bora ukaabudu mlimani, bora ukasali mlimani, ukaombe huko, ukatoe sadaka, ukawape maskini, kuliko kusali kwenye kanisa ambalo wanafanya mdhaa na Mungu. Bora ujitenge tu, kama anavyosema Isaya kwamba jitenge, jitenge nao watu wanaofanya midhaa na neno la Mungu. Nikwambie tu mtu wa Mungu, jiponye nafsi yako, kwa sababu na alimuona shetani na majeshi yake toka kuzimu akija ulimwenguni kuja kuichafua dunia. Pepo zimetoka kutoka kuzimu, zimewaingia wanawake wanavaa manguo wanayotaka. Pepo majini yamewaingia wanawake wanajiremba wanavyotaka. Ndio maana sasa dunia imetawaliwa na pepo la zinaa, dunia imetawaliwa na pepo la uzinzi, na hii mitandao ndo inaongoza kwa kueneza dhambi. Sasa kwa kuwa dunia imeharibika na majeshi ya pepo wabaya yametawala makanisani, kwa kipande kikubwa cha wanawake wanavaa kwa msaada wa mapepo, wanajiremba kwa msaada wa mapepo, wanajipaka marangi kwa msaada wa mapepo. Na ndio maana dhambi imekuwa na nguvu, kwa sababu shetani anajua kawaruhusu hawa majeshi yake, akijua ana wakati mchache. Kwa hiyo anataka alibadilishe kanisa kutoka kwenye utakatifu liingie kwenye maovu ghafla, alafu lijikute Kristo anapokuja kunyakua kanisa akute hakuna hata mmoja aliye msafi, aliye mtakatifu, aliye mkamilifu. Niseme tu mtu wa Mungu, jiponye nafsi yako, usije ukapotea. Umeabudu miaka mingi, umesali miaka mingi, umeomba miaka mingi, umefunga miaka mingi, usipotee mwishoni kwa vitu vya kipumbavu tu, vitu vya kujilemba vya kipumbavu, Vimavazi, vinguo vya kipumbavu na vinyimbo vya kipumbavu ambavyo unaimba leo na kesho unapata hela, lakini kesho kutwa nafsi yako na roho yako inaenda kuhukumiwa katika ziwa la moto milele na milele, ambako huko hakuna mapumziko milele isiyokuwa na mwisho. Niseme tu mtu wa Mungu, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako, jiponye nafsi yako. Narudia tena, jiponye nafsi yako. Hii dunia inaenda kuzama. Nikutakie tu tafakari njema na fikra njema katika haya niliyosema. Amen.